Odi wenyewe. Salamu alaikum mama. Shikamoo mama. Mamangu samahani. Naomba uniwie radhi kwa sababu nimechelewa. Lakini lengo ilikuwa sio kuchelewa. Taarifa zako nimezipata toka asubuhi. Lakini wakati Sheikh Ngariba anakata simu yake, kuna simu nyingine inaingia. Na ile simu si ya uzuri, simu ya taarifa ya ugonjwa. Kuna mtu ameanguka. Kwa hiyo nikaona sina namna, ngoja nikende nikamsaidie yule, lakini pia baadaye nirudi hapa. Kwa hiyo ndio nimekuja mama yangu. Ehe, naomba niambie changamoto zako mama yangu. Una changamoto gani?
Hivi weshe, una matatizo ya akili?
Mimi na matatizo ya akili mamangu?
Umetoka hapa wala sio muda mrefu, bado unarudi tena shikamoo nyingi, unatafuta changamoto zangu. Si tumeongea mimi na wewe sio muda mrefu?
Mama yangu, mimi ndo kwanza naingia hapa. Kwa hiyo mama, mimi ninachotaka tuachane na wewe. Nielezee changamoto zako ili nipate kukusaidia mama yangu.
Sina changamoto.
Au changamoto vipi mama?
Haya, sawa.
Uliniandikia barua lakini
Unataka nini?
Amaila, jini wa kwake ni jini. Jini hawezi kuwa na ukaribu na binadamu. Vita ulioanzisha hautoiweza. Hivyo basi, ipo siku utahitaji msaada wangu.
Halfa mwana Akanu, aliyekuambia anahitaji msaada wako ni nani? Kama umekuja duniani na mambo yako, basi fata mambo yako. Hii vita niliyoanzisha mimi ninaiweza.
Karne na karne nitakaa nikikusubiri na sitoruhusu binadamu yoyote akusogelee.
Sisi tumekuozesha yule uende ukaishi naye kwa amani, na sivyo unavyofanya wewe. Maana umemgeuza kama panchi begi, unapiga vile unavyotaka wewe. Labda nikwambie kitu, ile sio ngoma. Umemshindwa, mrudishe nyumbani. Ana ndugu zake ambaye ndo mimi na familia nyingine ipo mijana namsubiria yeye. Umemshindwa, mrudishe.
Ndoa ni ya watu wawili, na chochote kinachofanyika ndani ya ndoa kinatuhusu sisi wawili tu. Sasa ikitokea mtu yote akiingilia ndoa, mimi simchukulii kawaida kama unavyodhani. Kwa mfano wewe ni shemeji yangu, lakini kuna swala hili na kuna kama adui yangu. Wewe ndoa yangu inakuhusu kitu gani wewe? Kama dada yenu kuoa, nimeshaoa, nimelipa gharama zote za mahari. Sasa hii mali yangu mimi, wewe na familia yako, kitu gani kinachowafanya kuingilia ndoa yangu mimi?
Sasa nisikize vizuri. Wewe ni mumewe, lakini mimi yule ni ndugu yangu. Inapotokea jambo lote baya, lazima mimi niumie. Alafu lazima masuala ndoa. Ndoa kitu gani?
Mimi ninachokiona sio udogo tu peke yake. Wewe unataka kumlala dada yako. Sasa usipate tabu. Nampa talaka hizi ya kwake mama yake na wewe ili uwe huru.
Malipo ya dhambi yatafika tu. Machozi yangu Mungu anayaona. Mateso, dharau, ubaya wako, siku yako inakuja, utaikumbuka. Malipo ya dhambi
Nyumba imetulia, haina kelele, haina bugza yoyote. Yaani mimi hii nyumba sitakagi watu wenye kelele kelele, kwa sababu mimi najijua nikilala napenda kupumzika sana. Kwa hiyo karibu.
Oh, nashukuru sana. Nyumba nimeiona, nyumba ni nzuri, mazingira ni mazuri. Nashukuru sana. Sasa hapa ngoja nikafanye process ya kuja kulipia.
Hilo wewe usijali. Alafu na kingine, hii mimi ni nyumba yangu mwenyewe, ni nyumba ya urithi. Wazazi wangu walijenga hii nyumba wakaniambia kabisa kwamba sisi tunajua wewe hauna uwezo wa kujenga wala kufanyia repair, lakini kama ukisema umepangisha hata mtu wako mmoja humu una uwezo wa kujikimu kimahitaji. Kwa hiyo babangu alivyofariki akanipa huo mjengo, akaniambia this is my house, this is the white part, it is mine. Mashallah.
Baba nyumba, mbona kama una uchafu? Acha, napangusa baba nyumba, pole.
Hadi pole. Hadi pole. Pole.
Unajisikiaje labda?
Bila sauti. Malilai.
Ni nani huyu kwani? Mbona anaongea hapa na payuka payuka?
I know, I know. Unajua huyu ni mpangaji wangu mpya.
Koma. Masudi, koma. Sikiza dada, nikwambie. Mimi sio mpangaji, mimi ni mke tena wa halali. Afu ujinga mlokopo mnaofanya hapo, mimi sio kama sijawaona. Nimewaona vizuri tu. Dada, naomba uondoke katika uwanja wangu.
Nachoka mimi. Baba nyumba, mbona mambo yamekuwa mengi?
Yaani haya mambo sio mengi, sawa. Alafu wewe, ina maana mimi kukupangisha wewe miaka 3 tu hapo nataka kujifanya mimi mumeo.
Maguru. Maguru.
La.
Njoo mara moja. Ile hela ulioniomba hii hapa. Lakini hilo gari unaenda kununua ni 10,000. Hii hela nyingine unapeleka?
Mama, kwani nayo juu ya? Nataka nikamnunulia mchumba wangu Amaila gari.
Wewe neno ya Maila yako.
Ndio mama, nampenda sana Amaila. Yaani hapa naonekana chelewa kukua.
Sasa hapo mwanangu inabidi ujitahidi usome, imradi ukija kumwoa Maila uwe na hela. Yaani uwe tajiri. Si umenielewa mwanangu eh? Maana mtoto mzuri anataka matunzo. Na wewe inabidi usome kwa bidii, upate kazi mzuri, uishi sehemu mzuri pamoja na mke wako Amaila.
Sawa mama, naahidi nitasoma vizuri ili niweze kumuoa Amaila. Asante.
Haya, shika.
Amaila, kweli kabisa nilikuahidi. Sasa mimi nifanye nini? Hivi ni kweli nikubali kufa? Tarehe 25. Vipi kuhusu mama yangu? Na Debora je? Kama nisipofanya hivi, Debora atakufa.
Ndugu zangu hawatokubali, nao watakuwa hatarini. Sawa, acha nikubali kila kitu. Amaila, nipo tayari kuondoka na wewe, nipo tayari kufa. Debora, najua utaumia sana, utazoea.
Hebu wewe nisikilize kwanza. Hivi wewe ukimwangalia huyu jinsi alivyo kuanzia juu mpaka chini, na mimi niangalie, look at me, kuanzia juu mpaka chini, mimi naweza nikawa na mke kama huyu? Yaani huyu kwa mfano mimi nikimchukua nikimtia kwenye zizi la ng'ombe huyu, tukauliza huyu nani? Si watu wanaweza kusema huyu ndama mdogo ambaye katoka kuzaliwa.
Masudi, nifananishe hata na radi. Katika uwanja wangu sitaki upumbavu wa aina yoyote. Dada, naomba ondoka. Na jini wangu wa Kikongo akinipanda, akianza kukatika mtashindwa kumzuia. Dada, naomba ondoka katika uwanja wangu.
Alafu mkongo wewe mbona hilo jini lako la Kikongo upandishi chumbani chumbani? Hivi Tatu wewe una akili timamu wewe? Yaani unasema kabisa eti unataka kupandisha jini la Kikongo. Wewe una jini la Kikongo wewe. Hilo jini lako kama la Kikongo si ungekuwa unalipandisha chumbani huko. Ili niseme kabisa leo kwamba mke wangu amepandisha jini la Kikongo, lakini wewe una jini la Kikongo, wewe una jini la Kihindi. Ukishapandisha kazi yako kulala tu. Yaani wewe usichokijua, yule mimi sio mpenzi wangu. Alafu yule alikuwa ana hela ya kulipa miaka 3 na aliniambia kama itawezekana atanipa ya miaka 6. Haya, sisi tungelipa deni la watu. Au wewe unapenda sana we Tatu wewe. Alafu umesahau mambo ya yule nani yule kichwa ududu sijui yule ududu mwenzako yule mmefanana sura, alafu mmefanana na wewe yule
Wewe sikiliza nikwambie. Yaani Masudi, nimekushiba hapa. Nimekushiba hapa na vituko vyako. Wewe mwanaume umalaya wako yani hauna hata njia. Yaani kweli uwanjani unachezewa ndavu uwanjani. Alafu usimfukuze yule mpangaji ana hela kweli. Tena kuhusu hilo deni ndo usiongee kabisa, kwa sababu hilo deni wewe kwa shobo zako, hela za kikundi mimi nimezihifadhi ndani. Kilichokufanya uzichukue upeleke kwa hao machangudo wako ni nini? Utajua wewe sasa, ila hela za watu utazilipa. Utajua ukachote maji, ukachote kokoto, ukauze, utajua wewe.
Kwa hiyo hiyo kuuza nini umenificha eh? Umenistai kuuza nini? Kwa hiyo mimi nauza nini?
E, utajua wewe kama kuuza kama kukopesha hela watu utalipa.
Mimi nauza nini? Haya, uza basi. Mwaka huu mimi nitakupa talaka. Yaani wewe lazima nikupe talaka, unifai.
Mimi naogopa talaka. Hiyo siku ya kunipa talaka ndo naondoka Kisuma kukesha na ududu. Naona unijui vizuri wewe, kenge wa bluu. Unaekeka eka hapa eti limetulia kutafuta vile kondoo linachezewa ndevu tu. Vijana mme, ili siku nitaliua nitalipa sumu ili alinijui vizuri.
Bahasha ya jini inaita roho, majonzi yananing'inia shingoni, hofu ya choma kuliko.
Leo umenishangaza sana mzee, sijawahi kukuona ukiwa katika hali kama ile, tena barabarani ukiwa unazalishana na mwanamke alafu watu wamejaa wanawatazama nyinyi. Hivi unaweza kunielezea ni nini ambacho kimepelekea mpaka umefikia katika hali kama ile?
Ovyo kabisa. Yaani sijui nikwambie kwa namna gani ili uweze kunielewa. Kwa sababu mwanamke mimi simjui ujue. Lakini nashangaa tu amefikia tu anaanza kunifungulia kitabu, bwana unadaiwa. Huku na huku bwana unadaiwa, mimi nakudai hela hivi na hivi. Ananijazia watu basi kwa sababu ya msingi. Lakini ukweli ni kwamba ngoja kwanza. Huyu anayekuja atakuja kutatua huu mzozo. Kwa sababu yeye ndio mara nyingi mimi nikiwa najisikia basi anakuja anapiga anakaa siku mbili au siku tatu afa anaondoka. Lakini
Unasemaje wewe?
Acha kujishaua shaua hapo. Sio labda kama mimi nimekuita hapa kama labda anahitaji mapenzi na wewe. No, hakuna mtu yote ambaye anakutaka hapa. Kwa nini umekopa mimi bila kuniambia?
Ah, hiyo bado baba. Kumbe hiyo tu. Na nilikuwa nakusubiria sana ije tu utaniambia. Baba sikiliza nikwambie, wakati unanitumia, unanibidua, unafanya kile unachojisikia wewe. Ulikuwa unanichukulia poa eh? Mshenzi wewe. Sasa kwa taarifa yako, sio hao tu. Nimekopa hasa, nimekopa braki, nimekopa kausha damu na wote watakufuata. Afu wewe kaka wewe, mwambie huyo kibaraka yako, sijui nani yako, sijui kaka yako, sijui nani yako. Asinichukulie poa. Yeye kama ameshazoea mabula, mimi hapa amegonga break.
Mfikishie taarifa huyu mshamba. Tena nakwambia hivi, koma! Mshamba wewe. Ukiangalia shape unafikia na 200. Mshamba nini wewe?
Mzee baba. Kitu umempata wapi yule mzee?
Yaani kitendo cha kupita tu barabarani umekutana na mwanamke mzuri, umevutiwa na umbile lake, sura yake, ni kitu kimoja kibaya sana.
Ila ni kweli, unajua kwa maneno ambayo ameyazungumza hapa, ni maneno makali sana. Alafu isitoshe mbele yangu anakutukana. Hizi ni dharau zimekisiri. Ila pole na hongera pia, maana umepata bonge la jitu mzee.
Hauna sababu ya kuwaza. Kwa sababu mimi naishi kwenye makubaliano yetu na ahadi yetu. Kumbe wewe sio msaliti.
Na kwa nini huje kuniambia kuwa ni jini?
Hapana. Usingeweza kuniamini. Alafu kipindi kile tulikuwa bado ni wadogo.
Ni muda sasa toka umeondoka. Tayari nimeshaanzisha mahusiano mengine. Vipi kuhusu mahusiano ambayo nimeanzisha?
Najua. Ila haiwezekani.
Yaani mimi nilikuwa naona kwenye TV tu. Kumbe kweli ya mambo yapo. Labda nikwambie kitu kimoja. Ili swala mimi na wewe bwana hatuliwezi kabisa kulifanya. Kwa sababu endapo mimi na wewe tukilifanya hili swala, tutapotea kabisa kwenye ulimwengu. Oya, lile ni jini mzee. Yaani kila ambacho kinafanyika linaona na linafahamu. Kwa hiyo ushauri wangu mimi tufanye kitu kimoja. Mimi nitampigia Sheisa kwa sababu Sheisa mimi ni rafiki yangu na naamini kabisa atanisaidia. Hawezi kunipiga kwenye chochote kile. Maana ni vitu vingi sana ambavyo tumesaidiana. Mimi kuna vitu ambavyo nimemsaidia na yeye kuna vitu vingi sana ambavyo nimemsaidia. Yeye mzee Isa ndo akulimaliza hili tatizo. Mimi na yeye ndugu yangu hatuwezi.
Lakini aliponitokea aliniambia kwamba nikae mbali kabisa na yule. Yaani nisijihusishe na chochote na yule mtu. Kwa nikiendelea kujihusisha na yule mtu, maisha yangu yatakuwa hatarini. Ninaweza nikapoteza maisha kabisa. Sasa kuhusiana na hili swala ambalo unasema kwamba tumtafute Mzee Isa tumuelezee, auoni kwamba inaweza ikawa ni shida tena nyingine kwangu?
Huwezi kuwa na mahusiano mengine yoyote yale, na siwezi kushare. Ili umuone yule binti akiwa salama, achana naye, la sivyo nitamuua.
Bahasha ya jini uliomba ikujaze nuru, ikakulisha.
Kwa roho yako na majini wakakupenda kama mtu, wakakuita mtoto wao. Ulikuwa wa kwanza uliyetaka vyote, nguvu na heshima, usingechekwa tena, lakini sauti ikacheka ndani ya ndoto, ikakuvisha baridi siku za mchana. Bahasha ya jini uliomba ikujaze nuru, ikakulisha giza moyoni, ulimwengu ukawa mzito wakiza kwa roho yako, na majini wakakupenda kama mtu, wakakuita mtoto wao. Je, unaweza kurudisha barua? Je, unaweza kufuta sahihi ya damu? Kila ahadi ulionong'ona gizani inakulilia, inakulilia leo. Bahasha ya jini uliomba ikujaze nuru, ikakulisha giza moyoni, ulimwengu ukawa mzito wakisa kwa roho.